Mambo vipi? Welcome back to the Chizzi Podcast. Kama kawa kama dawa, niko na mtu wangu wa power anaitwa Jemo straight out Mtaani TV Kenya.
Wagwan.
Wagwana, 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 wata, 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 wata.
Woza, woza, woza. Ndio kudonjo.
Hey, ndio kudonjo, another day, another time, my brother.
Yes.
Tunapiga hii shughuli, unajua, sijui wewe unachukuliaga aje hii mboka, because mimi naonaga hii ndio mboka of the future. Unafikiriaga story ya podcasting aje?
Mimi nakwanga nimeichukulianga.
Because naonaga uko serious design nyingine manze. Unaweka video ngapi per day? Hebu kwanza chanua wase, because naonaga unawekanga kibao. Zinafika 5?
Zifikanga tano across all platforms. Mi nakwanga nimeichukulianga kama shughuli legit. Juu najua mi nachekingi uko hivo in the western countries kama imecreatianga wasee livelihood.
Yeah. Yeah.
Unapata
Podcasting, unajua, podcasting is the thing. Najaribu juu chini, unajua. Nilikuwa nimeambia wasee ya kwamba wanaweza kuwa members of the channel, and then from there anaweza anza kuwa create ya content ndio waweze kujua who Rapcha Sayantist is, because kuna watu wengi sana, unajua kuna some personal stories zile lazima tu uambie members, sababu sasa hizo sio za kila hizo sio za kila, hizo ni za members tu, unajua.
Za kila mtu, hizo ni za members.
And then sasa hizo ni zile story unapigaga your personal stories, watu tu wanataka kukujua, unajua watu wanaweza taka kujua wewe Jemo, your family, your mom, your dad, maybe your children, unajua hivyo. So kama unaweza kuwa member manze, it's a good thing. Uko na members kwa channel yako?
Mi bado sijafika place ya members. Nadhani ndio upate members lazima ukuwe umemonetize kwanza.
Huh? I think so.
Ama?
Yeah.
Ela.
Haujamonetize bado?
Bado ndio niko hapo, nimebakisha hours kidogo kama 400 hivi.
Haujafika hizo maviews?
Alafu sasa ni monetize, sasa nianze kukula wifi money.
Uanze kula wifi money. So nataka tuingie kwa gumzo ya leo, bro. Na gumzo ya leo ni about a comedian. Unajua tukiongea about a comedian na kuanga very careful, unajua ndio watu wasichukulie personal na watu wasichukulie na ubaya. Unajua when you're someone who says the truth, most of the time people want to play love hate game, not real fake game. So kuna dem anaitwa Elsa Majimbo.
Elsa Majimbo.
Elsa Majimbo alihit time ya, oh, wacha niseme nilimjua time ya COVID. Sijui alihit lini.
Hata mi pia ndasema time ya COVID ndio mi nilimjua ile vizuri.
Yeah, nilimjua time ya COVID. She was giving me a lot of joy and happiness because I was going through depression. This was one of the worst times of my life. Yeah, nilikuwa sometimes hata nalala nje, unajua, it was a bad time for me. So nilikuwa na go through depression, nilikuwa na go through anxiety, panic attacks. So hiyo time ya COVID, and then tunakumbuka watu walikuwa wanaingia kwa nyumba mapema sana. Tunakumbuka vile unye alitupeleka siaka ingine.
7 PM.
Siaka ingine ili hata kama uko na mawazo huwezi toka ukaongea na
Na watu.
So mimi nilikuwa nampenda sana because she used to give me a lot of happiness, and I love her comedy style because is, unajua ni comedy ya ma punchline. She used to release these good punchlines. Anakula clips and then anavaa zilikuwa ni tu shades ama ni tu kama hizi tu angolo tu wako.
Kama hizi tu, alafu anapiga jokes zake.
Anapiga and then anacheka and then anavaa, as in Elsa Majimbo prime, watu wanasemanga prime Elsa Majimbo. Prime Elsa Majimbo was, according to me, she was like the key to the comedy world out there.
Sasa mimi prime Elsa Majimbo, mi ndasema mi ni msee nimewatchingi Churchill Show sana growing up. Na actually kama kuna msee aliredefine comedy kwangu ilikuwanga ni Dr. King'ori. Juu nilikuwa na find comedy style yake ikiwa guy, yani si lazima ujoke about Wakamba, si lazima ujoke about Wameru, si lazima ujoke about Wakisii na kuanga hivi. Unajua hizo ndio jokes mingi zilikuanga pale Churchill Show.
Yes. Tribal stereotypes.
So with Dr. King'ori kuleta another type of comedy, hiyo niliweza kuipata. But sasa mazee naweza nikasema by the time enye Elsa Majimbo anakam na her form of comedy, now that her form of comedy si kama ile ya Churchill Show, si kama ya Dr.
Yeah.
King'ori, her form of comedy ni yake tu mwenyewe. So mi nilikuwa naifinding ikiwa strange, na ni strange in the way that hata haikuwa inanibamba. So mi sikuwa na understand hizo jokes zake, like nilikuwa nazicheki but nilikuwa naona hizi jokes si za hii market yetu. So mi ndasema market ya Kenya yani, so mi sikuwa nazi appreciate.
Yeah, na ukicheki ile market yenye ilikuja kumu appreciate, it is a market that understands stand-up comedy very well.
Wena, wena.
Very, very. Wena, wena. Wena, wena, stand-up zile zimefanywa huko mzee. Sidhani kama kuna stand-up comedian. I'm talking about great black American stand-up comedian. The people who inspired us. Unajua, niliona Chris Rock alikuwa huko.
Manze, they understand everything he's saying, unajua. And then you have to understand that Chris Rock yo piga majokes za white and black. Na South Africa nayo unajua inakuangaje? Si unajua vile inakuanga?
White and black.
Wao wanakuanga, yani hiyo story inakuanga personal size. Sababu unajua wa South Africa wengi unapata wako generation ile baba yako labda alikuwa slave wa mlami. Yani hawajatoka huko, unajua walipata independence lini? 1990. Si unajua hivyo? Unajua 1990 si mbali sana.
Ni juzi tu.
So kuna majamaa walikuwa maybe in their 20s hiyo time.
Hizo si ni miaka 35 tu.
Miaka 35. So South Africa wanakuanga na hiyo story ya race. Sababu kuna kuanga baka na they have their own race by the way. Sijui kama unajua. As in, katikati ya vile sisi tunasemaga mapointi au wanawaitaga coloreds. You know, the coloreds are there are so many hao mapointi that wanasemanga, nasikianga tu akijoke about it. Lucky Dube used to joke about it. Anasema these are coloreds, unajua? Because wamekuwa wazungu na weusi, wazungu na weusi. Elsa Majimbo anapiga punchline, South Africans wanapenda stand up comedy. So ilikuwa natural wamuelewe.
Wamuelewe.
Na unajua alikuwa anapiga na kilami. Na hawa majamaa hupiga stand up comedy akina Chris Rock kupiga na kilami. So she was very lucky to get the South African audience. Wacha nikuambie kitu moja, Jemo. Ukipata the South African audience unajua inamaanisha nini? Hmm? Unaenda ku hit worldwide. Na si unasikia pia nini? Alifika kule Hollywood.
Ah, so after Elsa Majimbo sasa, so ume like aspect yake ya kupiga comedy in English.
Mimi nasema mimi nilikuwa naielewa.
So
But sasa zile vitu wanafanya sasa hizi sizielewi.
Ah, okay, so tumefika penye ashafika South Africa. After South Africa, of course, vile umesema, saa ni kumake it, saa ni kuingia Hollywood.
Sasa ni kumake it. Si unakumbuka aliitwa kwa ile magazine ilikuwa inaitwaje? Zile magazine za mamodel. Aliitwa magazine karibu sita. Manzi Elsa Majimbo manzi, nilikuwa namcheki, niliandikaga on X, unaweza enda kwa X yangu check out, unajua ilikuwa hiyo sometime hiyo time alikuwa na I think 2021. Yeah, I think hiyo ndio time niliandika nikasema this girl is linking up with Steve Harvey, unajua, with Rihanna, Beyonce. Me, according to me, she's the key to Kenyan entertainment industry because akilink na Beyonce as friends, unajua wanaweza kuwa mabeshte, and then siku moja ambie Beyonce, I want you to do me a favor. Achukue kadem kama Kering. So unajua vile mu like Kering. Aende manzi akashikanisha. What does that mean? It means wanainuka. Achukue any comedian, anaweza chukua Butita. Wacha niseme ni Dr. Kingori hutumia kizungu, si ndio? Achukue mtu kama Dr. Kingori ampeleke wa link up na Steve Harvey. Unajua that can open up the stand up comedy in Kenya because Dr. Kingori anaongea Kiswahili, naweza mvutia nimwambie Dr. Kingori, manzee jo, can you take me on tour? Because unajua hivyo ndio wa Jamaica walikuwa wanafanya. You know, you take other Jamaicans on tour. That's why reggae became international because you know, mnaletana, mnaletana, so you take over the world. So Elsa Majimbo to me I don't know about where, but me nilikuwa naona she's the key. But right now aliweka picha
Okay, so before hata tuende mbali, so why are we talking about Elsa Majimbo?
Elsa Majimbo nakwambia tunaongea naye because zile vitu anafanya saa hii sielewi.
Amefanya nini?
Alienda akaweka picha pale on X, unaona? Akiwa kwa choo.
Akipupu.
Unajua hii si a laughing, you know, it's not a laughing matter.
Ni sad.
Sababu alikuwa anakata uzani, akaweka picha na akacaption yeye mwenyewe akasema I think it is weird.
Alisema kuna kitu weird, I can't tell about, I can't just point out.
I can just point this out.
I can't figure out.
Mi unajua kwanza mi ni mtu nimezaliwa Mathare. Ni mtu manzee jo nimetembea tembea nikikanyanga mavi. So nikishaona choo kwanza mimi akili yangu inaharibika kabisa. Mi unajua I don't like hizo mambo za machoo. But picha yenyewe nataka kusomea, hata nataka wewe mwenyewe ndio usome. Nataka wewe mwenyewe ndio usome hii caption because ameweka mapicha kadhaa mzee, sijui kama umeziona zote, but nataka usome hii caption yake ya ile picha yenye alikuwa anakata weight.
Huh?
Ilikuwa 3 days ago.
Yenye alikuwa nakata weight.
Na ilikuwa na very many reactions. Ilikuwa na very many reactions.
Naona iko na 3 million impressions.
3 million impressions. It is the power.
There is something enticing and weird about this photo, but I can't put my finger on it. Na picha yenyewe ni akikata weight. Sijui kama kuna vile wanaweza icheki tukidu hivi, haiwezi onekana.
I think nitajaribu juu chini. Kama sitaweka hii picha, I think mtanisamehea sababu sijapata do ya producer sasa. And then mimi mwenyewe si producer mkali, so tuna come through, lakini ile siku nitakuwa na producer mkali. By the way, mwana watu wamekuwa wakisema niweke
Tumeona malalamisho akituambia tuwekee video hapa, tumecheki, tutaleta.
manze, nikiweza nitakaweka hapa katikati. Kama sitaweza unaweza enda kwa Elsa Majimbo uangalie. Hiyo ndio picha ilikuwa weird. Juu unajua hii choo nikiangalia imefungwa ama imefunguliwa?
Hey,
Imefunguliwa, si ndio?
hiyo chosi imefunguliwa.
Imefunguliwa. Manze, Elsa Majimbo. Alafu sasa wachana na hiyo, kuja sasa kwa hii ingine. Watu wakamwambia wewe unatumia madawa ya kulevya. Wachana na madawa. Angalia vile aliwajibu na akaweka hizo picha sasa akiwa zile mpaka ngoza inaonekana vimwadhara.
Ati they can't place my creativity. So they are blaming coke. You guy, unajua mimi siwezi kudanganya.
Coke unajua ni sasa watu walimwambia anatumia cocaine.
Mimi unajua, mimi mazee kusema tu ukweli buda. Angalia udem. Huyu mimi anikalii dem ako sober. Mimi mazee after kuangalia Elsa Majimbo, kwanza hiyo picha yenye alikuwa anakata weight. Mazee mimi niliona Hollywood mazee wamesuck soul yake yote.
By Hollywood unamaanisha nini sasa brother?
Imeenda. By Hollywood mimi namaanisha hiyo biashara yote inakuanga ya huko Hollywood. Hiyo biashara ukiingia lazima uanze kukua kama John Cena, events zingine unapiga ndethe. Hiyo biashara ukiingia
Ah, yeah, humiliation ritual.
Hizo ma humiliation ritual.
Yeah, you have to go through it. Ziko mpaka Kenya mzee. Humiliation.
So mimi Rapcha ujue ukisign deal na hao watu, sign kama solo.
Yeah.
Because mimi Chizzi Podcast siwezi record ka nimechapilia tampon. Yaani imagine nimevaa tu tampon hapa hivi buda.
Sasa wewe unaona ni kama mimi ndio naweza chapilia. Unajua umeiweka design ni kama niko ready kuchapilia na ile siku ndaamua unajitoa.
Unajua mimi, I'm just saying, ndio pengine wewe unaweza kuwa unaweza takanga day fulani mazee kupichapilia crop top mazee.
Ay, ay, ay. Ah. Bro, wacha nikwambie.
Crop top ya Arsenal imesainiwa na Saka, huwezi vaa.
No. Wacha nikwambie. Nimepata hapa Kenya. Si unasikia nimeitwa Upcoming Forever.
Yes.
Nimepata endorsements kadhaa na zote zimekuwa cancelled. Zote Ile time nilikuwa napiga comedy.
Mbona? Mbona?
Sababu ya vile muongea. Sababu ya vile muongea. So it's like sitataja companies but wanajua my story, wanajua zile endorsements nilikuwa na nimepewa nikianza stand up comedy. Ile time nilipata flash ya stand up comedy before the stars started to dim and I'm trying to bring it back. Kuna kampuni nilikuwa nafanyia and then kuna msee akani tukaanza tu kuongea vile tu naweza sema Jemo nitoe maoni about Mtaani TV and then tuanze kuletana juu. So these people wenye nimekuwa nikiongea about hao, they are very connected to corporate Kenya. So ikakuwa huyu kijana haezi fanya nayo kazi. So I understand hata hapa hivi Kenya kuko hivyo. Kuna mtu unaweza kosana naye deal zako zote ziishe.
Lakini sasa bana, hiyo ni ufala.
So nakumbuka Andrew Kibe mzee akisema, Andrew Kibe kuna time alisema manzee kuna mtu tu ananitafuta. Ukumbuke akitoa hiyo story, kuna mtu tu hapa Kenya anitaki. Unaelewa? So hata hapa Kenya iko, but thank God tuko na podcast na tuna hope Chizzi ita inspire other podcasts so that watu waanze kuwa real na watu wa, vitu kama hizo ziishe, vitu za kuwa bullied, you can't say this, huwezi taja huyu, sijui politician ako na shares. Unajua nilianza kuambiwa hivyo. Nilianza kuambiwa hivyo. Nikitaja huyu politician naambiwa ako na shares kwa hii kampuni yenye una advertise.
Sasa unacheki hizo sasa ni.
So nashindwa hizi sasa ni utoto gani mzee? So every Kenyan politician ako na shares to some big Kenyan company, unaona? So huwezi ukasema kitu yoyote. But back to Elsa Majimbo. Elsa Majimbo ile siku alihit, aliekanga flag ya South Africa. Sijui kama ulimwangalianga, alikuwa ameweka Insta juu Twitter alikuwa ameweka.
Nilicheki. Hadi X.
X alikuwa ameweka. So watu wengi nikiangalia kwa ma comment wanamwambia juu sasa alikuja akaitoa. So watu wengi wanamwambia tafadhali tunakuomba. Sasa ni wa Kenya, rudisha bendera.
Na nikuulize, so aliyekanga flag ya South Africa why?
Si tulikuwa tunasema hao ndio walimuembrace.
Because walimuembrace. Sisi kama wa Kenya hatukumembracingi.
Yeah. Yeah.
So kuna wase walifind ngori na hiyo story, we najua uko kwa hiyo mbogi.
Watu wengi sana, watu wengi sana.
Wewe ulifind ngori na hiyo story?
Yeah. Mimi si nimekwambia nilikuwa na mlike.
Ah.
Mimi one thing muanga nasema, nyinyi wa Kenya nitukaneni vile mnataka. Hata ni like 90% of Kenyans wakinitukana, umbwa shoga malaya, umbwa hii, when hate, unajua all those bad words upcoming forever, and then one day I become bigger in another country, I will never spit on my nation. Because what happens, au wakinikataa, they are not my people, we don't speak the same language. What is going to happen wakinikataa?
But sasa
I'm going to come back to my people, nianze kama kina Nairobi Gossip, unajua, niwaambie ni aje, you know I was big in maybe England, right now I'm trying to come back, give me, you know, I did not diss Kenyans. It is so wrong to diss your own nation, especially on an international level.
So mimi ukiniuliza, I think what Elsa Majimbo did ilikuwa ni right in her own level, because mi pia ukiniuliza mazee, mimi kama for example nimepiga Githurai Star Search uko hivo Githu, wase wa mtaa tuseme hawadai shughuli yangu sana, alafu niingie mtaa kama Kilimani Nipige Kilimani Star Search, wabambike na mimi na wakubali vibe yangu.
Yeah. Mm. Mm.
Si mi naenda tu na wao sababu hakuna vile mazee ndakazana na ile mbogi ya gedho. So mi point naleta ni Elsa Majimbo akibadilisha flag yake aeke into South Africa, mimi sina kushow nilikuwa na watch comedy yake, but sikuwa na get kana do nini, juu mi nilikuwa nangoja zile jokes za Wakisii wanakuanga hivi au wanakuanga hivi.
Mm. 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 Mm.
So mi sikuwa na find kakiwa kafunny.
Mm.
So mi hata time yenye nilionanga ameweka flag ya South Africa after South Africa wamemuembrace, mi sikufind kama kulikuwa na ngori yoyote kabisa na hiyo story na yeye, juu after all unajua pia sisi wa Kenya tunakuanga na tabia ya ku gatekeep sana.
Mm. Ah.
Ukiangalia kama hiyo story unasema ati Elsa akimake it alifaa kuchukua top comedians hapa Kenya awapeleke majuu wapatane na hao wase, alifaa kuchukua top musicians hapa Kenya akuwe gate awapeleke huko hivyo juu.
Mm.
At the end of the day hakufanya. Nao tuseme unaweza sema hakufanya hivyo Kenya kwa sababu hatukumpenda, tulimhate, si ndio? So ebu angalia South Africa wenye walimuembrace, hakudo pia the same.
Mm. Mm.
So Elsa mwenyewe ni kadem kastingy, na si yeye tu, ni sisi wa Kenya tu ndio tuko hivyo, wase wamemake tu kwa wasupport watu wako Kenya.
Yeah. Yeah, wase wamemake it huko juu, the worst of the worst of the worst. Guess ni gani? Hmm?
Ni gani?
Hii ndio iliniletea noma. Sina kwambia nilikuwa na noma na watu wakubwa. Hii iliniletea noma mbaya sana. Footballers.
Mariga.
Footballers.
Wanyama.
There's a guy, I'm not going to say the name. He was playing for Mathare United when I was starting stand up. Alipiga story, watu walilia. Hmm? Alipiga story, watu walilia. Ameitwa selection majuu. Anaenda kubonga na footballer Mkenya. Na watu wanajua wale mafootballer walikuwa hiyo time. Hakuna haja niwarudie majina. Manzi hakumpatia mahali pa kulala. Hata Kiroma hakumpatia. Kijana manzee aliteseka na alikuwa Italy. Aliteseka manzee jo. Akirudi Kenya mpaka alikuwa anauliza si ni Wakenya wa aina gani? Wewe ni professional footballer from my country. Uko majuu unanitreat kama shoga. Football, Kenyan footballers no. Hii ni kitu iliniletea noma na mafootballer. Sababu mimi nilikwambia from day one mimi ni mtu wa kusema kitu vile hii. Kama sisi ni wa Kenya. Let me give you an example with Jamaicans. Wacha nikutajie mtu kama Bob Marley because I'm a big fan of Bob Marley. Bob Marley was rejected at home. This is a story that everyone knows. Everyone who is a big follower of Bob Marley, they know he was rejected at home. But Bob Marley became a superstar in the UK. Unaona? By default. Unajua ilikuwa unajua nini? Ilikuwa by mistake. Wacha niseme by mistake. It wasn't like he was supposed to become a superstar, but he became a superstar by coincidence, by mistake. And then the Jamaicans walikuwa wanamchukia. At first, unajua ni kwa nini walikuwa wanamchukia? Kitu ya kwanza, mbuyu wake alikuwa mlami. So yeye alikuwa anasema they used to call me German boy. Hivyo ndio alikuwa anasema. Alikuwa anatukanwa and then watu wengi walikuwa wanasema you are not a black man. Rudi kwa babako. Unaelewa babako ni mzungu, unafanya nini? Unajifanya unavuta bangi, unajifanya unaimba reggae na babako ni mzungu, ako na pesa. So they rejected him. But when he became big, he went back to Jamaica. He took like Jamaican artists, you know, I'm taking you on the road. Nasikiaga mabuda wengine, kabuda kako kitu kama 75. Nimeenda kuangalia documentary tu hapa ya reggae, as in randomly on YouTube. Nasikia kanasema Bob Marley took me to England. I will never forget. He told me, come on, rude boy. Let's go there, prove to them that Jamaicans are musicians. Na vile Bob Marley alirudi back to Jamaica, akakuwa, you know, he became not even a celebrity. He became like a demagogue. Unajua, even the president walikuwa wana tremble because walikuwa wanasema, do you know Bob Marley can be listened to the Queen of England. Unajua hao hiyo time manzee hao ni watu wakubwa. Imagine Queen of England ni fan wako. Unajua mpaka orezi wa kwenyu anaanza yeye mwenyewe alikuwa anasema orezi alimwambia juu ukileta za ovyo tunakuona.
Ngori.
Unajua alipigwa kwa maridhi? Si unajua hivyo? So ama ujuage alipigwa maridhi?
Niko rada.
Aliambiwa juu ukileta za ovyo jo. Juu alikuja juu mavijana wakamwambia ule utatuambia tuchague.
Ndio tunachagua.
Ma politician wakamwambia jaribu kufungua. It's a true story. Ndio cheki nini the documentary inaitwa Who Shot Me? Who Shot the Sheriff? So Elsa Majimbo angetry tu kupatia Wakenya more time.
So ikikam kwa Elsa Majimbo.
Unajua, ndio walikuwa wanamchukia, but si Wakenya wote walikuwa wanamchukia. Go out there, peleka wasee out there, hata kama ni South Africans, eventually Kenyans are going to appreciate what you're doing, and then you're going to become the biggest superstar Kenya has ever seen, because you've never seen any girl hanging out with Rihanna. Ama ushaiona Mkenya? No, not like hanging out ile kama fan, like friends, unajua? Like wewe tuone Jemo manzee umevutiwa na Ni msanii mgani mbigi, mtu kama Drake. Amekuweka kwa Insta. Anasema manzee Mtaani TV is the shit. Unajua tutaanza kusema manzee Jemo.
But unajua, so for me Elsa Majimbo, mi siwezi nikamwekelea hiyo kazi yote sababu sisi hatukumsupportingi akianza.
Yeah. Huwezi mwekelea hiyo kazi yote kwa nini sasa?
So mimi naweza mwekelea yake ni kama ile kuomoka yenye ushionanga kama unaachana na dem alafu unaomoka, so au feel ka uko na deni yake juu already mshaachana, cheki.
Yeah. Yeah. Yes.
So for sisi wa Kenya kaliomoka time yenye hatudai anything, yani aliomoka bila influence yetu. So mimi kitu yenye naweza nikasema ni ati Elsa Majimbo niko sad sana about state yake sasa ye kama msee, juu mi nikimwangalia sasa ye anakaa mtu kama ni wazimu. So either Elsa Majimbo ni wazimu.
Umeona hiyo picha yake yenye matiti inaonekana moja? Nisikia ameweka leo leo.
Nimeicheki yenye amevaa red, so majegi.
Leo leo by the way today tukirecord. Amvare umecheki vile hizo ma and then umecheki vile anakaa malnutrition. Mtu hiyo ni mtu anasemanga hivyo. Anakaa ni kama hana afya.
So mi naweza kushow
Ni kaa ni mlevi kidogo unajua.
Elsa Majimbo ase wa Hollywood mazee wamesak soul yake yote imeenda, na Elsa Majimbo ni sad sana kamejipata place kanaweza trade soul yake.
Yeah.
Juu mi mazee kananikalia kadem ka soulless mazee, akana ile spark, ile spark. Niko na picha ya Elsa Majimbo hapa hivi back in the day, acha nikuonyeshe
Kuna hata mimi niliona picha yake ingine juzi tu.
ile ya back in the day.
Yes, she was a very beautiful girl. I don't know nini na happen because unajua mi unajua napenda mademu weusi unajua. Mademu weusi ni wazuri na ni warembo. So Elsa alikuwa mzuri na ni mrembo. Nimeona hizo picha manzee, niko naona matiti kwa streets.
Hey.
Manzee ni vile niliona matiti kwa streets. Mimi sikuwa nataka kuona matiti za Elsa. Mimi nilikuwa nataka kuona akikula crisps na nilikuwa nataka kuona mimi nilikuwa nataka tu kuona akikula crisps.
Akupigie tu jokes.
Ananipigia hizo ma punchline zake kibao and then anavaa macho zake ine. She was doing content that was so good. Video zake zilikuwa very short. Si unakumbuka? Eh?
Video za dakika 16 seconds ashamaliza.
Eh. Very short videos na zilikuwa zimecapture the world's imagination. But kama unaweza ukarudi back, unajua bado mimi
Ndio huyu Elsa mazee, angalia udem, cheki sasa.
kanakaa karembo buda.
So unachekiwa hadi anakaa Elsa.
Manzi anakaa ako na afya jo.
Udem mwingine sijui ni mgani huyo.
Kako na afya. Huu mwingine mwenye anatuonesha matiti mi hata sijui ametoka wapi.
Wamechukua Elsa wetu
But me I still believe she can come back. Unajua me I still believe because kama mi kama niliachanga ulevi, unajua mi nilikuwa nanuka, nilikuwa nanuka mavi jo.
from Hollywood.
Watu walikuwa wanasemaga ndio ule stand up comedian mwenye anakuwaga na talent lakini ali waste.
But sasa unajua hata ukinuka mavi.
Watu walikuwa wananiitaga hivyo.
Sasa unajua hata ukinuka mavi, we huku umefikanga Hollywood buda. Hollywood unajua hawakuwa wamechukuanga kitu yoyote kutoka kwako. Juu mi mazee mi Hollywood wananikalia majamaa wa ruthless. Unaimagine hao majamaa wamefanya John Cena ameenda kutembea kupatiana awards ndedhi.
Yes.
So how do you come back from that? You can never come back from ulikuwa umeenda kupatiana awards ukiwa ndedhi, yani tushakuona ukiwa ndedhi umejifunika tu deki na hiyo nini awards.
Kale kabahasha.
So
Unajua hiyo nini, hiyo kitu ili affect John Cena because watu wengi sana walimtusi.
So mi kikampia kwa Elsa Majimbo ni sad sana mazee kamefika place ka hiyo. But aidhuru yeye wacha apige mambo zake, but ni sad sana.
Anyway,
Yes, alijiingiza huko.
yeah.
Kwani si tungefanyaje? Mi kitu nadu ni simwekelee mzigo ya kusema angeomoa anyone to hizo levels juu atukumsupport akianza, but na get hiyo point yange tu atufikishe huko juu yeye ni Mkenya.
Yeah, Ruka Mtaani TV Kenya unajua.
Yes.
Ulianalyze hiyo story, si ndio? Ukitaka kuona hiyo story in much more details vile Jemo anaielewa. Ruka Mtaani TV Kenya right here on YouTube, search Mtaani TV Kenya. Bado picha ni yellow ama ulibadilisha?
Yellow, yellow.
Oh, yellow, yellow. Picha ni yellow pale utaiona Mtaani TV Kenya. Subscribe to the channel first of all and then like the video, like video zake, comment on the videos, unajua share the videos. Na I hope hapa hivi on Chizzi Podcast umesubscribe, umelike na pia tuachie comment hapo hivyo tujue maoni yako about Elsa Majimbo.
Yes,
Tuonane on the next video.
Wagwan.